Baada ya Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Pindi Chana kutangaza kusimamisha kazi wafanyakazi 7 wa uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sababu ya kile ambacho kinasemekana kwamba ni uzembe kutokana na umeme kukatika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, hususan tukio hili likijirudia mara mbili katika kipindi cha mwezi mmoja. Likatika umeme katika mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Uganda, lakini pia likatika umeme jana katika mchezo wa Yanga dhidi ya Vipers. Jemedari Said Kazumari ametoa maoni yake kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika, ni uzembe, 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 uzembe kazini. Ukisoma taarifa rasmi ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo baada ya kile kilichotokea kwenye mechi ya Yanga dhidi ya Vipers na Taifa Stars versus Uganda, unapata neno moja la jumla kwamba ni uzembe kazini, ambapo taarifa yote hakuna ilipotamka neno hili gumu. Kama hatuwezi kuyaendea mambo kama yalivyo, hatuwezi kutatua tatizo. Naheshimu uchunguzi unapoishiwa kufanyika, lakini taarifa inajitosheleza kusema kulikuwa au kumekuwa na uzembe mkubwa miongoni mwa watendaji wa uwanja. Hii inapewa nguvu pia na idadi ya watumishi waliosimamishwa kupisha uchunguzi, muda ambao tukio la kwanza lilipotokea hadi muda wa tukio la pili tarehe 28 Machi 2023 na tarehe 30 Aprili mwaka 2023. Kiasi cha mwezi mmoja tukio linajirudia tena baada ya maagizo ya waziri na naibu wake, ambapo pamoja na katibu mkuu walikuwa sehemu ya kuamua watu waliokuwepo jana na Machi 28. Jumla ya watumishi 7 wakiwemo meneja wa sasa wa uwanja Salumu Mtumbuka na meneja wa zamani uwanja huo Gordon Sajigo Mwangamilo. Nimejiuliza huenda hawa ni miongoni mwa waliompiga fiksi Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Chana ambaye ni waziri husika kwa tukio la mwezi Machi. Lakini swala la kufanya matengenezo jenereta moja kubwa ambalo limeharibika muda mrefu sasa ili kusaidizana na lile ambalo lilichemka tarehe 28 Machi 2023 limechemka jana tena tarehe 30 Aprili mwaka 2023 linaangukia wapi? Au hawa wanahusika na tukio huko pia? Manake kwamba jenereta moja ni bovu, linahitaji matengenezo kwa muda sasa, halina kificho nadhani na mheshimiwa atakuwa anajua. Wachina walituwekea majenereta mawili kwa kuwa walikuwa wanajua matumizi ya vifaa walivyoweka na kiasi cha umeme unaohitajika. Tukiwa tunatumia jenereta moja, dhahiri litazidiwa tu. Naipongeza wizara kwa hatua walizochukua na naamini baada ya uchunguzi tutayapata mengi na tutajua kwa nini jenereta moja halijatengenezwa kwa muda wote huo na nani anazembea katika hili ambalo kwa kiasi kikubwa lina mchango wa umeme kukatika kiwanjani. Bin Kazumari Mtipa, the voice of the voiceless. Hayo ndo maoni ya Jemedari Said Kazumari kuhusiana na kile ambacho kimeendelea. Mimi ndo Ramadhani Juma Mwelondo, producer wangu ni Edwin TZA.